Bwana, Bwana.
God is telling me I saw days back
Wastahili wewe, wastahili peke yako.
one of the businessman. You used to meet with him concerning opening to open a company ambayo mtakuwa na share order wewe na yeye.
Yes, ma'am. Amen.
Eh?
Amen. That's true.
There is someone is a businessman. Are you hearing me?
Yes, man of God. Yes, man of God.
Kuna program ambayo itakuingiza kwenye business ambayo itakiwa wewe ndio usimamie, lakini unakuwa na share order na wewe pale. Ila wewe ndio utakuwa owner kusimamia ile everything.
Yes, man of God. Yes, man of God.
Eh? Do you remember that issue?
Yes, man of God. It's true. It's true. I do remember.
Eh?
I do remember.
You do remember?
I do.
Eh?
Yes.
Lakini baadaye ukasema okay, let wait, check.
Yes.
You hearing me?
Very true.
Be very careful because I see devil want to use richest people to come to you. Kuna mtu atakuja lakini yeye atakao kuwa nao kuja kuinvest itakuwa it is not a good man. Itakuwa sio pesa ambayo ni nzuri. Naona akiwa sehemu ana mkopo mkubwa sana ambao mwisho wa siku atakuingiza wewe kwenye kampuni ndio mtoka mna share, atakuwa anakuagiza kwenda kuchukua benki and everything and everything. Mwisho wa siku benki ataanza kumdai, watakuingiza na wewe, watafilisi everything you have. So you need to be very very careful. It's a trick of devil.
Thank you, man of God.
God showed me because I saw it happen nyuma kwamba mtu alikuja concerning kufungua kampuni.
Thank you. Thank you, man of God. Yes, he did come.
Eh?
Yes.
Do you remember?
Yes, somebody from UK.
Eh?
Yes.
First somebody from where?
UK.
From UK.
Yes.
Lakini baadaye ni kwamba hivi kwamba yani mngefungua kampuni lakini uongo kwamba vile kama
I was scared, no, like, I don't know this guy, and then kind of, don't know, yeah, that's it.
Yes. Yeah, that's why I
Because he don't know me, and also I don't know him, but it just comes like,
akasema tena he spoke to me kwamba wewe utasimamia, yani utakuwa na share, hauta invest your pesa, ata invest everything, ila wewe kazi yako ni kusimamia tu, ila utakuwa na share yako.
exactly, exactly. Yes, that's what he told me.
Eh?
But I was really scared, no, like, amen.
Be very careful. God loves you so much. The devil is a liar.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you.
Yeah, be very careful because I see another one will come.
Thank you. Thank you, Jesus.
Are you hearing me?
Thank you.
So be very careful.
Thank you, Jesus.
Kwa sababu mimi naona Mungu akubariki kwenye njia yako wewe mwenyewe yani.
Thank you, Jesus. Amen.
This is what I see.
Amen.
Are you hearing me? You are a great man, put your faith in God and everything will be well.
Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Because even now when you are doing your work you have peace. Sio kama those days.
Exactly. Ah, kabisa.
It's true, eh?
Kabisa.
Yaani ana amani sasa, ana amani.
Ana amani sana, ana amani sana, ana muda wa kupumzika alikuwa hana.
Eh? That's what I'm telling you. God loves you.
Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Wewe ni